Karibuni sana wadau wa Joyce Kiria Superwoman. Jamani, urojo plus mazoezi asubuhi, lakini plus vitu nitakavyoendelea kuvitumia ndio tafsiri ya mtindo bora wa maisha. Mtindo bora wa maisha ni mtindo ambao ukiwa bora unakusababisha wewe uweze kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Mtindo bora wa maisha na magonjwa yasiyoambukiza. Usipokuwa na mtindo bora wa maisha, ni rahisi kuangukia kwenye magonjwa yasiyoambukiza. Sasa mtindo bora wa maisha ni nini? Mtindo bora wa maisha ni mtindo ambao unajumuisha vitu unavyokula, kufanya mazoezi, vitu unavyokunywa. Kwa hiyo kwa ujumla wake tu, mtindo bora wa maisha unatuhamasisha sisi kuhakikisha kwamba kila siku unafanya mazoezi. Na mimi ni mdau wa mazoezi, nilipumzika kidogo lakini nimeshaanza rasmi. Asubuhi tunatembea kilomita 5 na kuendelea. Kwa wale ambao wananifollow wanaona. Lakini pia asubuhi nakunywa urojo. Naepuka sana kunywa chai ambayo nitaweka sukari nyingi, vitu ambavyo vimekaangwa kama chapati, mandazi na vitu vingine. Kwa hiyo urojo ni mchanganyiko wa matunda. Matunda yoyote yale ambayo yanaendana, ukiyaweka pamoja ukaya blend, ndio urojo huo. Nishapata urojo wangu asubuhi. Lakini pia vitu ambavyo utakuwa unakula viwe vina mboga mboga za kutosha, matunda ya kutosha, vile vyakula vingine vya zile wanga siwe vingi sana. Kwa kitu tu cha kawaida. Sihitaji kukuambia weka kipimo hiki, weka kipimo hiki. Nashukuru sana wadau ambao wameandika hiki kitabu, wamekiandika vizuri sana. Yaani kwa ujumla wake tu kwamba usile vitu vya kukaanga sana na mavyakula yale ya wanga pia usile mengi sana. Vitu ambavyo ukiweza kula vingi sana ni matunda, kula kwa wingi unavyoweza, mboga mboga kula kwa wingi unavyoweza, maji mengi, kunywa maji sana. Kama ni mnywaji wa alcohol, punguza, kunywa kiasi. Sigara, hamna hata kiasi hapo kwenye sigara. Sigara usivute, kama unakunywa basi kunywa kidogo. Ndio mtindo bora wa maisha, maji yawe mengi, mazoezi. Kwa hiyo karibuni sana kwenye mtindo bora wa maisha. Ukiona naweka mtindo bora wa maisha, basi maana yake ndio hiyo kwamba zingatia unakula nini, unakunywa nini, lakini pia usiache kufanya mazoezi. Hiyo itakuepusha na magonjwa yasiyoambukiza ambayo ni yapi? Pressure, kisukari, shinikizo la damu na mengine mengi. Yeah. So thank you very much. Tuendelee kuwa pamoja.